Karibuni katika kozi hii ya production, ikiwa ni kozi ambayo inahusiana na masuala ya kutengeneza video. Production ni nini? Hii ni sehemu ya graphic na tunaita graphic motion. Kikawaida graphic ipo pande mbili. Graphic ni nini? Graphic ni masomo yanayohusiana na kudesign mambo mbalimbali. Sasa graphic iko pande mbili. Kuna graphic design ambayo inahusiana na kudesign vitu ambavyo havitikisiki, matangazo, mabango, vipeperushi, vitu kama hivyo. Na kuna graphic motion. Graphic motion ni kuandaa vitu ambavyo vinatikisika, yani video, katuni na mfano wake. Somo letu sisi tupo katika upande wa pili, tupo kwenye motion. Kama unataka graphic ambayo inahusu matangazo, vipeperushi nini, hiyo inafundishwa katika somo la Photoshop. Chagua kozi Photoshop, utajifunza graphic design. Katika somo la graphic hii ya motion kuna vitu vya msingi ambavyo tutatakiwa kuvijua kwanza, na ndio kitu cha mwanzo ambacho tutaanza nacho, kutoa na matongotongo katika baadhi ya misamiati ambayo itatumika au inatumika kila siku katika ulimwengu wa video. Sisi kozi yetu itahusu masuala ya video. Kitu cha mwanzo ambacho natakiwa ukijue katika video, kuna kitu kinaitwa resolution. Ndio nini? Resolution ni ukubwa, tunaweza tukasema ni ukubwa wa video unayoitengeneza. Ukubwa katika upande gani? Katika upande wa usawa, upana na urefu, tunaita resolution. Kivipi? Video kikawaida zinatengenezwa kwa mujibu wa kifaa ambacho utaenda kutazamia hiyo video yako. Kwa mfano, kama unatengeneza video ya simu, haiwezekani ikafanana ukubwa wake na video ambayo umeitengeneza special tu kwa ajili ya kompyuta. Lakini pia kompyuta haitoweza kufanana na video ambayo umeitengeneza kwa ajili ya screen kubwa ambazo zinatumika kuonyesha labda magame au mipira au hata screen za sinema. Kwa sababu gani? Kila screen inapozidi kuwa kubwa na ukubwa wa video unatakiwa uwe unazidi, yani umbo lake kiukubwa. Na hapa tunatumia vipimo vya resolution. Resolution kwa maana ya ndani ni idadi ya pixel katika kila usawa wa upana wa video au urefu wa video yako. Twende kwenye size ambazo zinajulikana na resolution, ni hizi zifuatazo kama unavyoona hapo. Kuna hii inaitwa SD ambayo inakuwa ni ya chini, na special mara nyingi huwa tunaitumia kwenye matumizi ya simu kama tunataka tuifungue video kwenye simu. Na hii inakuja hapa, hii ni HD ambayo inatumika kwenye upande wa simu na kompyuta ambayo kioo chake ni kidogo kama laptop. Pia kuna Full HD. Full HD inatumika kwenye upande wa simu, kompyuta na kompyuta kioo kikubwa, na ndio ambayo tunaitumia sana kwa sababu ni rahisi kuidownload, lakini pia quality yake ina, yani ukubwa wake ni mzuri. Baada hapo kuna kitu kinaitwa Ultra HD ambacho watu wametofautiana. Wengine wanakuambia Ultra HD ni baada ya 4K na wengine wanakuambia Ultra HD ni kabla ya 4K. Lakini kiukweli ni kwamba tukishasema Ultra HD bado tupo kwenye HD, kwa maana yake ni kabla ya 4K. Tukitoka hapo tuna 4K, tuna 42, 4K na zinaenda mbele. Na hizi resolutions zimetengenezwa kwa mujibu wa vioo kama tulivyosema, ambavyo vinatumika kuoneshea hizi video. Kwa kama unatumia screen kubwa utatumia video kubwa, screen ndogo utatumia video ndogo. Hii inakuwa vipi? Kama utatengeneza hizi video kwa ajili ya mitandao ya kijamii, mfano YouTube yenyewe, we toa tu size ya juu, labda Full HD. Wao wenyewe YouTube wataiwekea partition, mtu atachagua kwa mujibu wa kifaa anachotumia kuingilia YouTube. Kwa kama simu atapewa resolution inahusiana na simu, kama kompyuta atapewa resolution ya kompyuta, na kama ni screen kubwa atapewa resolution inahusiana na screen yake kubwa ambayo ima Full HD au 42 au 4K. Ama kama unatengeneza kwa ajili ya TV, kwa mfano nataka hii video ikaonyeshwe kwenye TV, of course hapo utawaambia utatengeneza resolution inahusu hiyo TV husika, kwa sababu haina sehemu ya kuchujia, ni video inakuwa ni aina moja, kwa ukubwa wake ni aina moja. Kama tulivyosema, tengeneza video Full HD kwa sababu Full HD inafanya kazi sehemu zote, iwe kompyuta, iwe TV, iwe nini, iwe nini. Tuende kwenye kitu kingine. Msamiati wa pili ambao anatakiwa kuelewa, kuna kitu kinaitwa frame rate. Frame rate ni nini? Ili ujue frame rate ni nini, unatakiwa ujue kwanza video ni nini. Video ya mwanzo kutengenezwa ulimwenguni ilikuwa ni mwaka 1888.
Ilikuwa ni picha zimepigwa, picha nyingi zimepigwa kwa mara moja na zikachezeshwa kwa spidi maalum, ikawa inaonekana kama mtu anatembea, lakini kikawaida zile ni picha zimeganda. Kwa picha, video ni picha, idadi ya picha zinatembezwa au zinachezeshwa kwa sekunde. Kwa inawezekana ikawa picha 70, picha 30, picha 10, 20, ili kutengeneza mtikisiko maalum. Hiyo picha ambayo inatengeneza video ndiyo ambayo inaitwa frame. Kwa frame rate maana yake ni idadi ya picha ambazo zinatumika katika sekunde moja katika kila, yani katika sekunde moja ya kila video. Katika sekunde moja ya kila video, yani ndani ya video ndani ya sekunde moja kuna picha ngapi zinatembea. Okay, kikawaida unaweza kutengeneza video kuanzia frame 15, video inatembea vizuri, na kila inapozidi kupanda juu na video inazidi kuwa mzuri zaidi, kwa sababu upande wa mitikisiko inakuwa inaonekana vizuri zaidi. Mara nyingi au video nyingi huwa tunatengeneza frame zake zinakuwa ni 26, kuanzia 25, 26, 27, mwisho 60. Lakini unaruhusiwa kuendeleza mbele, yani unaweza kufika hata 70, 80, wengine wanafika mpaka 120. Muda gani? Kama unataka kutengeneza video ambayo utaifanyia slow motion, inashauriwa uwe au ni vizuri kama utaweka frame rate nyingi zaidi ndani ya sekunde. Kwa nini? Kwa sababu kama itakuwa frame rate ni chache, unapofanya slow motion kuna baadhi ya vitu havitaonekana kwa sababu havijachukuliwa na kamera. Kwa unatakiwa uchukue vitu vyote ili unapofanya slow motion kila kitu kionekane, kwa sababu slow motion inahusu kuonesha kila kitu katika muonekano ambao macho ya kawaida yalikuwa ni tabu kuona kile kitu, kwa sababu spidi ni kali. Sijui umenipata? Kwa slow motion, kama video unataka kuwekea slow motion, frames zinakuwa nyingi. Bila shaka kiharaka haraka unaweza kusema kivipi slow motion pole pole, sasa kwa nini frames zinakuwa nyingi? Kwa sababu kama mfano utachukua slow motion ya mtu ambaye anatupa jiwe, labda picha ulizomchukua ni 5 kwa sekunde, utaona tu wakati jiwe ameokota, mara mkono upo juu, mara mkono umerusha. Katikati kabla ya mkono kurusha utaona. Kwa kama ni slow motion, maana yake hiyo sehemu haitaonekana. Kwa chukua frame nyingi, sehemu zote anazopita zichukuliwe, ili unapofanya slow motion sehemu zote zile unakuwa unaziona. Tumejibu swali hilo. Okay, tukitoka kwenye frame rate tutaona settings zake. Hivyo vikorokoro utavijua settings zake. Kuhusu hiyo video ya mwanzo kutengenezwa ilikuwa mwaka 1000, tumesema mwaka 1888, na ilikuwa ni sekunde 2 na ilichukua frame 12 kwa sekunde. Kwa maana yake sekunde hizo mbili ilikuwa katumia picha ngapi? Katumia picha 24. Okay, tuendelee. Na mchezo huu wa frame ndio ambao unatengenezea vikatuni. Kikatuni kawaida mtu anachora picha kibao ili baadaye asichezeshe. Pamoja kuwa sasa hivi baadaye watu wamerahisisha kwa program zimeletwa zinakusaidia, badala ya kuchora vitu kibao na kunachora tu vitu vichache wanakugea hatua. Kurusha mkono hatua yake hapa, kushuka iko hivi, sijui kufanya iko hivi, kufanya hivi iko hivi. Ukichora, ukifuata sheria zao, ukiingiza kwenye app yenyewe na kutolea mtu kama anatembea, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Kuna swali hapa kama kweli umeelewa. Kuna swali ambalo inawezekana tukalitumia kwenye kutambua hii frame rate kama umeelewa bado. Kwa mujibu wa somo tulivyosema, au kama yani tukitumia ufahamu wa somo letu la frame rate, hebu jaribu kujibu swali au jiulize wewe na rafiki zako au wewe mwenyewe. Je, inawezekana video au program hizi ambazo tunatengenezea video kuongeza frame rate ambazo hazijachukuliwa na kamera? Kwa sababu tukisema frame rate ni idadi ya kamera, tukisema frame rate ni idadi ya picha ambazo zimechukuliwa katika sekunde moja wakati video inachukuliwa. Inamaanisha tukio hilo limefanyika wakati kamera unachukua, yani setting hiyo unaifanya wakati wewe ndo unafanya shooting. Tufanye mimi nimefanya shooting, frame rate zangu ni 30. Je, nikiingiza kwenye program za production za kufanya video, kwenye program za motion, nitakuwa na uwezo wa kuongeza hizi frame rate au haiwezekani? Hilo ni swali. Bila shaka kiharaka haraka tukisema tuchambue, utahisi kuwa hauwezi kuongeza frame, na kama ataongeza frame, swali la kimantiki linakuja hivi: program ya montage au program ya motion au program unaitumia kwenye kutengenezea mambo ya video Inapata wapi picha za ziada wakati tumesema ni picha ndani ya sekunde? Mimi nimepiga picha mtu kainua jiwe, nikapiga picha mtu yupo kati, nikapiga picha mtu kalirusha jiwe. Unadhani video program ya program ya kutengeneza video inaweza ikatengeneza ili jiwe kabla haijafika kati? Anaweza kaandaa picha kuweka kabla haijafika kati. Kwa hapo unaweza kusema ni rahisi, kwa sababu anaweza akafanya copy paste akatikisa mguu, copy paste ya picha akatikisa mkono, akaunganisha vile vijiwe, ikaonekana kana kwamba jiwe limetimia. Lakini unajua kuna baadhi ya video zingine hazipo hivyo, haiwezi kutengeneza. Kwa mfano, mimi nilikuwa natembea kisha nikaruka nikashuka chini. Alinipiga picha, kanipiga picha wakati natembea, wakati naruka hajanipiga, kanipiga picha wakati nimetua. Program ya kutengeneza video inaweza ikajua kama mimi niliruka? Haiwezi ikajua. Kwa maana jibu jepesi ni kwamba program ya video haiwezi ikazidisha frame rate nje ya frame rate ambazo kamera imezichukua. Kama itazidisha, maana yake itakuwa imefanya copy paste ya picha zile zile zilizopo na wala sio picha mpya, kwa sababu haiwezi kutengeneza mazingira. Si tupo hapo? Inawezekana kwa ulimwengu unaokuja huko mbele, sasa hivi mtandao kuna hiyo si Chat GPT, si vikokoro gani, kuna vitu vingi vinakuja, vinawezekana vikafika level hiyo ya kutuongezea kitu ambacho hakipo kwa kukadiria. Maana yake hapa anakuwa anakadiria kwa algorithm inatengenezwa hivyo, kadiria. Kwa mtu akisema ruka, atairusha ile picha, ataishusha chini. Kwa inawezekana, lakini teknolojia ya baadaye. Kitu kingine ambacho nataka ujue katika, tuachane na frame rate, somo isije kawa refu sana. Sasa frame rate kikuu tuelewe tu nini maana frame rate. Mbele huko hizi kozi sio kozi ndio imeisha. Kozi ina basic pia ina advanced. Kwenye advanced huko utaelewa vitu vingine vya ziada. Okay, twende kwenye kitu kingine. Kitu kingine ni nini? Kuna kitu kinaitwa bitrate. Bitrate ni nini? Katika vitu ambavyo utavisikia kwenye video. Bitrate ni idadi ya maelezo ambayo yamechukuliwa katika mazingira ya asili na kamera. Nini maana maelezo? Njoo kwa mfano. Tumeenda sehemu labda kijijini, tumeenda kupiga video kwenye sehemu ambapo kuna majani ya ubichi. Mvua umenyesha hivi karibuni, ni kipindi cha msimu wa mvua masika. Jani bichi kweli. Lile jani bichi ili litoke vile lilivyo full, tunahitaji maelezo 100 kwa 100. Kama itakuwa kamera imechukua maelezo 80 kwa 100, lile jani la ubichi, ile rangi ya ubichi haitaonekana vile imeiva, itapungua uivaji, itakuwa imefifia. Video kama hiyo ukiingiza katika program ya kutengeneza production, utaikuta imefifia, hata kama utazidisha resolution. Kwa resolution haihusiani na quality ya video, resolution inahusiana na ukubwa wa video katika upande wa umbo lake. Lakini pia yale maelezo yaliyoletwa kama yametimia yawe kama yanavyohitajika. Resolution kazi yake iko hivyo. Ama bitrate ndio inahusiana na quality ya video. Yaani quality ya video inapatikana kwenye maelezo gani, maelezo mangapi umeyachukua wakati unachukua ile video yako mwanzoni. Na kama ni program unatumia labda ya kutengeneza video ikakwambia bitrate inakuhusu kama inakuhusu hivi, inahusu hivi. Kama video ulichukua ilikuwa ni kubwa zaidi, ina maelezo milioni. Je, unataka maelezo yote milioni yanahusu ile picha, maelezo ya asili milioni yote yawepo kwenye picha, kwenye ile video yako, au yapunguzwe kidogo? Kila unapoyapunguza na video quality unapungua, hata kama itakuwa ni 4K. Sijui tumeelewana hapo? Kwa bitrate ni muhimu. Bitrate standard ni ngapi? 10. Unaweza kuanzia 5, 6 mpaka 10, 12. Hiyo ni standard, iko vizuri sana. Unaweza ukazidisha. Tatizo liko wapi? Tatizo ni kwamba kila unapozidisha bitrate na video inazidi kuwa kubwa. Na ndio maana wengi tunaishia, au asilimia kubwa ya watengenezaji video wanaishia asilimia 60. Yaani isifike mpaka asilimia 100 video utakuwa huwezi kuidownload. Sababu utakuta video moja imefika GB 10, video labda dakika 5 na GB 10, kwa sababu bitrate ni kubwa. Yaani umechukua maelezo mengi zaidi ambayo umeyapata kwenye sehemu asili. Usione macho yako yanavyotazama hivi unaona kama hizi. Macho yako yanavyotazama yanaona, yanachukua vitu vingi ambavyo hata kamera zetu bado hazijafika uwezo wa macho. Ila wewe uhisi unaona kawaida tu. Siku zote mwanadamu kitu ambacho amepewa akihisi kama kina umuhimu gani. Hiyo pumzi yako hiyo kikaribia kukata hiyo, wanakuwekea oxygen. Unajua inalipiwa shilingi ngapi? Kwa maana yake si mchezo. Ila oxygen, lakini wewe sasa hivi unapumua, unaivuta, unaona kawaida, unachezea. Kumbe hujui gharama yake ni kiasi gani, ni kubwa zaidi. Hiyo oxygen unawekewa hiyo, Unahesabiwa kwa dakika, sijui kwa masaa. Wakati wa sasa hivi unatumia sijui miaka mingapi, una miaka mingapi sijui tangu uzaliwe, hata hujui kama kuna kitu kinaitwa oxygen unapumua sasa. Kwa hata macho yako yanachukua vitu vikubwa ila wewe uhisi. Ukitaka kuhisi ndio hivyo, na tujaribu kutengeneza kamera ndio tunajua du, kumbe macho yanachukua vitu vikubwa kweli kweli kweli. Hata kamera zetu bado hazijafika. Okay, nini kingine cha muhimu? Kwa bitrate muhimu, na tumesema inaanzia 10. Hiyo ndio standard quality kubwa. Ukitaka labda unataka ubane mabajeti, ubane bajeti anzia 5 kwenda juu. Usishuke. Ukiweka 3 video yako itakuwa sio quality. Hata kama itakuwa 4K, usije kaniambia mimi natoa video 4K. Tumesema 4K inahusu ukubwa tu, haihusu maelezo ya video. Tupwa, tuendelee. Okay. Kitu cha mwisho, kuna kitu kinaitwa aspect ratio. Ndio nini? Aspect ratio ni video yako nataka ionekane vipi? Yaani ile umbile ukubwa wake umeweka sijui 4K sijui nini, unataka lionekane kiasi, ukubwa wake upoje? Ndio nini? Yaani kwa mfano nataka iwe mraba kama boxi, pembe nne huku na huku zinafanana, au iwe mstatili kama tunazoziona kwenye YouTube, au ziwe kiurefu kama zile za TikTok. Hizi za mraba zinatumika Instagram kwa mfano. Hii tunaita aspect ratio na vipimo vyake vyapo. Kuna moja moja, kikuu ni wewe mwenyewe unavyoset ile video yako. Kwa kila mtandao yeye atakwambia, kwa mwingine atakwambia bwana, inatakiwa anapotaka katika upande wa video iko hivi, umeambiwa labda resolution YouTube inahitaji 1280 kwa 720 kwa mfano. Ili akwambie mimi nataka video yako isimame, yeye atakwambia resolution fanya sijui 70 upana alafu 80. No, atakwambia hivi, atakwambia hivi iwe kinyume. Atakwambia labda 16:9 au 9:16. Atatumia aspect ratio kuelezea landscape au portrait. Kwa aspect ratio tunaitumia, hiyo aspect ratio tunaitumia kuzungumzia video iwe ni landscape au portrait au iwe square. Ndio tunakusudia hivyo. Vipimo vyake vya hapo hivyo vitazame, utatazama mtandao unahitaji nini. Okay, nini kingine? Of course ni simple, unachotakiwa tu ni kwamba kama mfano program unaitumia haina sehemu ya kuset aspect ratio. Kila program ina aspect ratio. Kwa kama haina, utafanyaje? Unatumia hiyo hiyo. Kwa mfano hiyo mraba ya Instagram nini? Ni hiyo hiyo video yako ambayo ni kama sijui 4K, kama sijui HD. Unachotakiwa ni kwamba kama uliweka 1280 na huku uweke hiyo hiyo 1280, si ndio mraba? Yaani resolution zifanane upana na urefu, zisiachane. Kwa kama itakuwa kinyume, kwa mfano Full HD iwe kinyume. Full HD ni 1290, ni 1920 kwa 1080. Nikisema hii ipo kikawaida, imekaa landscape. Nikisema ikae portrait, maana nitafanya 1080 kwa 1920. Kwa hiyo unacheza tu na hizo resolution zake. Yale matokeo ndo hao wanaita aspect ratio. Kwa hiyo usishughulike nayo kusema sijui aspect ratio ndo nini, ukakaa muda mrefu unaumia nini, haujui nini maana ya aspect ratio. Nadhani mpaka hapo matongotongo ya mwanzo ya awali kuhusu video tumeyatoa eti. Okay, kama unachukua video kupitia simu, hakikisha simu yako unailaza, usisimamishe, kwa sababu ukisimamisha video inakuwa imesimama. Ukiingiza kwenye kompyuta unaikuta imelala sometime, yani imekaa mtu kichwa chini miguu juu, yani unashindwa kumuelewa huyu mtu vipi, mbona sielewi, kamera yangu mbovu au kompyuta inanizingua? Kumbe hamna, sio hamna chochote kilichokuwa kibovu, ni wewe mwenyewe. Sasa tuseme ndio, sasa tusemeje? Kwa kosa litokea kwako wewe, piga video, kamera imesimama. Of course somo la production ukitaka kuliiva zaidi lazima ujue mambo ya shooting kama unataka kushoot video wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima uwe unafuatilia kuanzia leo video za shooting, shooting unachukuaje, kama picha mtu unampigaje, vitu kama hiyo. Pia ukisoma production lazima design uijue, yani somo la Photoshop. Kwa watu ambao hawajasoma Photoshop tunawashauri wajaze form au tunawashauri watafute somo la Photoshop. Sio lazima usome kwetu, popote wewe somo kikuu tu lazima uwe na mambo ya Photoshop, kwa sababu kuna kipindi utahitaji picha uingize kwenye video yako. Picha unaichukua ina majina maneno, unataka uyatoe uweke maneno yako, kwa lazima ujue jinsi gani unacheza na picha. Na kama tulivyosema, video ni picha. Kwa kuna kipindi unaruhusiwa kufumua frame rate, unaruhusiwa kufumua frame zote zilizokuwepo kwenye video hata 500, ili uziediti kwa wewe kwa kupitia mkono wako wewe mwenyewe manually, unaziediti mwenyewe unachokitaka, alafu unazifunga tena, inakuwa umetoa kitu fulani katika video kama ulikohitaji. Kwa sababu kuna kipindi unataka utoe kitu kwenye video kwa kupitia program, program inashindwa kwa sababu program haioni kama anavyoona macho.
Nataka sasa nitoe mimi mwenyewe kwa mkono wangu, itabidi ufumue frame zote uzifunge upya. Sasa utawezaje kuziedit picha wakati hujasomea designing? Kwa hiyo ni masomo ambayo yanaambatana, ndio maana graphic, kuna graphic design na motion zinafuatana. Lazima uanze design kisha uje kumalizia motion. Kwa somo hili tutasimamia hapa. Bila shaka kozi hii inalipiwa, na kama unahitaji kujifunza kozi hii, somo linalokuja na linaloendelea na linaloendelea, ongea na mwalimu hapo chini ili uweze kuimaliza kozi hii, sababu hili ni somo la mwanzo tu, masomo ni mengi.